Diamond Platnumz ameandika mambo mazito kidogo kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story. Anailalamikia kampuni ya Ziiki kwamba imekuwa ikifanya michezo ya kutaka kuiua lebo ya Wasafi, lakini pia wamekuwa wakicontrol utoaji wa nyimbo za wasanii wa Wasafi Record Label, akiwemo yeye Diamond pia. Sasa kwenye sehemu ya kwanza ameandika, ni masikitiko kuona kampuni ya Ziiki inazuia wimbo wa Lavalava Kibango kutoka siku ya leo na kulazimisha kutoka tarehe wanayoitaka wao, tena mwezi ujao pasipo na sababu za msingi. Sehemu ya pili imeandika, toka kuwakatalia Ziiki kununua hisa za umiliki kwenye kampuni ya Wasafi Lebo na kuamua kuanzisha lebo yao binafsi, mbali na kusambaza kazi za muziki za watu mbalimbali tu kama ilivyokuwa awali distributor, Ziiki wamekuwa wakijaribu mara nyingi kutuvurugia utoaji wa nyimbo za lebo hii ya Wasafi, kuanzia mimi Diamond hadi lebo nzima ya Wasafi. Ziiki imekuwa pia ikijaribu mbinu mbalimbali za kuiua lebo na wasanii wa Wasafi kisanaa, ila kwa sababu ya Mungu, uwezo wa vipaji na nguvu ya mashabiki wameshindwa kufanikiwa. Sehemu ya tatu ameandika, Ziiki wameahidi pia kwamba endapo siku ya leo tutaupandisha wimbo wa Lavalava Kibango, wataushusha kila platforms na kuhakikisha watu hawaupati popote. Kwa kauli hiyo imefanya tuone kuwa mshirika wetu huyu kibiashara, chuki yake dhidi yetu imekuwa kubwa sana na inayohatarisha biashara yetu. Hivyo ni vyema sasa kwa mashabiki kujua yanayoendelea, lakini pia imetugharimu kuanza kulishughulikia rasmi sasa jambo hili kisheria na si kirafiki kama ilivyokuwa mwanzo. Sasa you can imagine, huyu ni Diamond Platnumz anaandika mambo kama haya, na ukirudi nyuma kidogo, Ziiki Media hawajaanza kulaumiwa leo. Kumbuka Harmonize alishatupia lawama na wasanii wengine wengi sana, na Ziiki wamekuwa wakifanya kazi karibia na wasanii wote wakubwa hapa Tanzania. Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, Nandy na wengine wengi, Darasa pia, wote wanasambaza kazi zao kupitia Ziiki. Sasa unakumbuka kipindi kile ambacho Harmonize alikuwa anatupa lawama kwa Ziiki Media, alikuwa anamtaja Diamond pia kama miongoni mwa watu ambao wanadaiwa kumiliki hisa katika hii kampuni. So kwa hiki ambacho unakisikia hapa kinakupa picha nyingine tofauti kabisa kwamba kumbe Diamond hahusiki na chochote, kwa sababu kama angekuwa anahusika na kampuni ya Ziiki basi angekuwa ni sehemu ya watu ambao wanafanya maamuzi, au vipi? Na asingekuwa anafanyiwa hizi figisu ambazo anaziweka wazi hapa kwamba Ziiki Media wamekuwa wanazifanya. Kuna mambo mazito sana ameongea hapa kwamba Ziiki walitaka kununua hisa za Wasafi Record Label ili na wao pia wawe sehemu ya wamiliki wa Wasafi Record Label. Diamond anasema alikataa. So baada ya kukataa, jamaa ndo wakaanza kumfanyia hivyo visa, mara wacheleweshe utoaji wa nyimbo bila sababu. Mfano mzuri leo anasema Lavalava alitakiwa atoe wimbo wake Kibango, ila wameupiga pini kwamba usitoke na wamewapangia mwezi ujao. Sasa hawana sababu za msingi za kwa nini pengine wimbo huu usitoke leo, na Diamond ameona kama hii tabia imekuwa inajirudia rudia, na mwisho hapo umemsikia anasema kwamba wamekuwa wakishughulikia haya masuala ya kirafiki. Kumbe yamekuwepo muda mrefu, huu msuguano umekuwepo, lakini masuala ya kushughulikia kirafiki kama yameshindikana, so wanataka kuchukua step further ya kwenda kushughulikia swala hili kisheria. So nafikiri ukisikiliza vizuri haya ambayo Diamond ameandika hapa, yanakupa picha nyingine kubwa sana na tofauti yenye maswali mengi sana yasiyokuwa na majibu. So imagine Ziiki kama kweli walijaribu kufanya figisu ili kuiua Wasafi na wasanii wake. Hii kauli ukielewa vizuri ni kwamba haya mambo hayajaanza leo. Kama ni mchezo umekuwa ukifanyika basi ni wa muda mrefu sana. So ndio hivyo, maelezo ya Diamond ni kwamba ameamua kuweka wazi mashabiki zake wajue ni nini ambacho kinaendelea nyuma ya pazia kati ya Wasafi Record Label na kampuni ya Ziiki ambayo ndio imekuwa ikifanya kazi ya usambazaji wa kazi zao. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, na nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.